Kwa majina naitwa Upendo Emmanuel Kikwelele, ni mjumbe wa mkutano mkuu toka kata ya Malindo. Ndugu waandishi wa habari, niko mbele yenu hapa kwa lengo la kuelezea mambo makubwa yaliyofanyika na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi. Tukiangalia wilaya yetu ya Rungwe, kuna maendeleo mengi makubwa yamefanywa chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia na mbunge wake ambao ni Albert Mwantona. Mfano, kwa upande wa kata yangu ya Malindo, kuna zahanati kubwa inaendelea. Ujenzi wa zahanati kubwa, kituo cha afya pale kinaendelea kwa ajili ya kuwasaidia wamama wajawazito waliokuwa wanapata adha. Na kituo hicho kitasaidia kata nyingi kuanzia kule Ikuti, Lienje, wamama wengi watajifungua kwa usalama zaidi. Hata miundombinu ya barabara. Kwa hakika barabara yetu ya Kapugi zamani ilikuwa ni shida, haipitiki. Lakini sasa hivi Kapugi inafikika, na hata wamama wale wanaofanya biashara yao ya mananasi kutoka kule Ikuti, Lienje, wanapita kutoka kule kupitia Lienje, kupitia Tukuru mjini mpaka kufika Kapugi. Na wakati mwingine hata wale maskari magereza wanaogopa kupitia kule KK kwa sababu ni mbali mzunguko, wanapita wapi? Kata ya Malindo, kwa sababu barabara imeimarika. Lakini tukija katika upande wa maji, zamani Kapugi ilikuwa haina maji kabisa, lakini sasa hivi mama amewatua wamama ndoo kichwani. Maji yanatoka kwa sana, maji yanamwagika. Ilifikia wakati paka kule kuna sehemu inaitwa Mpunguti, wameambiwa fungulie mabomba tu, maji ni mengi. Yaani wameambiwa kwamba wafungue mabomba ili maji yaendelee kutoka, mabomba yasipasuke. Sasa kwa nini tusimsifie Mama Samia? Mama Samia amefanya kazi, kwa shukrani zetu kwake ni kumpa mitano tena. Mitano tena ili aendelee kufanya kazi, na tumrudishie msaidizi wake ambao ni mheshimiwa wetu Albert Mwantona ili aendelee na kazi yake. Tukiangalia upande wa elimu, majengo mengi yamejengwa, vifaa vimeletwa, vitabu. Juzi kati tulikuwa tunagawiwa vitabu vya kufundishia na kujifunzia, na wakati kipindi kile unakuta mtoto mmoja darasa la watu 40 kitabu kimoja, lakini sasa hivi kila mtoto ana kitabu chake, mwalimu ana darasa ana kitabu chake. Kwa hizo zote ni sifa na shukurani. Shukurani ni utaratibu hata wa kimungu. Mungu naye anapenda shukurani. Kwa hiyo tuna haki ya kurudisha shukurani kwa mheshimiwa wetu kwa sababu anatuletea maendeleo. Yaani wakati mwingine nashangaa, hivi tufanye tu cha kumlipa kitu gani Mheshimiwa Samia? Hatuna cha kumlipa zaidi ya kumrudishia mitano tena aendelee kufanya kazi. Sasa hivi Tukuru inang'aa. Tukuru inang'aa, inameremeta, taa barabarani. Waswahili wanasema kwamba mpe akupae, asiyokupa usimpe. Ukimpa asokupa, hujampa umetupa. Ukimpa alotupa umempa, hujampa umelipa. Kwa hiyo kumpa kura zetu, kumrudishia tena madarakani, tumempa na kumrudishia shukrani zetu kwamba aendelee kufanya kazi. Kwa sababu mtu pale kipindi hiki ni pale alipoishia. Tutakapompa tena kura zetu ataendelea kufanya yale mema aliyotufanyia. Na shukurani ni moja ya ibada. Lazima tumpe shukurani zake Mheshimiwa Samia. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tunashukuru sana Mheshimiwa Samia. Tunaendelea kukuombea kwa Mungu kwa sababu pumzi, afya na uhai ndio kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo sisi kama Wanarungwe tutaendelea kumuombea, kupiga goti kwa Mungu ili aendelee kumpa afya, uzima na uhai aweze kutuongoza tena. Tunaomba sana, tunamwombea sana heri na afya. Mungu aendelee kumbariki. Asanteni sana. Mitano tena kwa Mheshimiwa Rais, mitano kwa Mwantona.